Kila mwaka tumekuwa tukitenga fedha kupitia bajeti na kuhakikisha zinatolewa. Fedha hizo zimesaidia kufanya maboresho makubwa kwenye mahakama. Kama mlivyosikia, kwenye miaka 5 iliyopita zimejengwa mahakama kuu za kanda tatu: Kigoma, Mara, Sumbawanga. Tumejenga pia mahakama ya hakimu mkazi 5 za wilaya 15 pamoja na mahakama za mwanzo 18. Na hali kadhalika tumeanzisha mahakama ya kutembea, yani mobile court, ambayo mwaka 2020 imesikiliza mashauri 778. Vile vile tumeimarisha mifumo ya TEHAMA kama alivyoeleza Mheshimiwa Jaji Mkuu, ikiwemo mifumo ya kielektroniki wa kusajili mahakama ambayo ulizinduliwa rasmi mwaka 2019. Sambamba na hayo, kwenye miaka 5 iliyopita tumeanzisha Mahakama Kuu division ya uhujumu uchumi na hivyo kufanya tuwe na division 4 za Mahakama Kuu, ikiwa ni pamoja na biashara, ardhi na kazi. Tumeteua majaji wa mahakama ya rufaa 17 na majaji wa mahakama kuu 52, na hivyo hivi sasa tuna jumla ya majaji 88. Ninajua Mheshimiwa Jaji Mkuu bado hawajatosha, na ombi lako umeshaniletea, ninalifanyia kazi kikamilifu. Aidha, serikali imeajiri mahakimu 396 na hivyo kuongeza idadi yao kuwa 1287. Umeelezea hapa juu ya watumishi wengine 200 nilioahidi. Nafikiri wale wahusika wote washughulikie hili swala ili liweze kukamilika mapema, kwa sababu ahadi ni deni, nisije nikapelekwa mahakamani kwa kusema uongo. Kwa hiyo Wizara ya Utumishi ilisimamie hili kwa haraka sana.